Nitatoa zawadi kuanzia 100,000 na kuendelea.
Wow.
Lengo ni katika kuwanyanyua wajasiriamali na wafanyabiashara.
Mpaka kufikia level hiyo ya the boss lady, kuna watu wengi sana wanatamani kufikia hapo ulipo, hasa watoto wa kike. Unawashauri nini wafanye wafikie hapo ulipo?
Hakuna mtu atakayeweza kukuandalia maisha. Yaani kwa ufupi nataka tu nimwambie mtoto wa kike, cha kwanza kabisa anapoanza kujitambua kwamba sasa natakiwa nianze maisha, nianze kuishi, atangulie kujitafuta yeye kwanza, asimfikirie kwamba kuna mtu mwingine atakuja kumsupport.
Unataka kusema waache kuwategemea tunawaita wababa.
Akina mubaba na nini, yaani usiamini hivyo hivyo vitu kwanza vinakuwa ni vya muda mfupi.
Yes.
Kwa hiyo baadaye unakuta umeharibikiwa.
Maoni yako ni yapi? Tumeona Jux ameweza kuvuta jiko sasa. Maoni yako ni yapi?
Mi nafikiri kuoa ni jambo jema na la busara, kwa sababu kwanza ni swala la imani zaidi.
Jambo jema.
Mimi nafikiri kwa Jux kuoa, amefanya jambo la maana sana.
Kwa umri wao unaona watadumu sana?
Wazidi kumwamini sana Mungu katika kile walichokifanya. Waendelee sana kumwomba Mungu ili ndoa yao ikae katika yes.
Idumu. Tupo na mkurugenzi wa kampuni inayotoa mikopo kwa wafanyabiashara na wakulima nchini Tanzania, Madam na timu yake. Mkurugenzi, karibu sana Nairobi.
Asante sana.
Karibu sana Esther.
Asante sana.
Kwa faida ya watazamaji na watu wasiokufahamu, unaweza ukatutambulisha majina yako, unaitwa nani na ukajitambulisha cheo chako kwenye kampuni?
Kwa majina naitwa Ikupa Steven Mwifwani, ni mkurugenzi wa Ikupa Financial Services Limited.
Esther, hapa unaweza kututajia majina yako?
Kwa majina naitwa Gilbert Agrey John na ni overall director katika kampuni ya mikopo inayofahamika kama Ikupa Financial Services Limited.
Mkurugenzi wa Ikupa Financial Services Limited na timu yako, karibuni sana Nairobi.
Asante sana, asante sana.
Kama ambavyo tumeshawatangulizia wasikilizaji na watazamaji kwamba mmefika Nairobi, karibuni sana Nairobi. Na mnaonaje mazingira ya Nairobi, jinsi ilivyo overall?
Mazingira Nairobi ni mazuri. Kwa kweli tumepokelewa vizuri, tumefurahishwa sana. Sijui labda mwenzangu hapa umeona vipi?
Nairobi pako vizuri sana. Cha kwanza nianzie kwenye swala la hali ya hewa. Hali ya hewa Nairobi kwa upande wangu nimeona ni nzuri kidogo ya kuvutia kwa sababu unapenda mazingira baridi. Lakini ukija kwenye swala la pili, mji umejengeka Nairobi kusema kweli, wana mijengo imeenda juu.
Yes.
I think ardhi yao ina thamani kidogo, that's why wanapenda kuwekeza kwa kuweka mijengo iliyoenda juu, hawataki kupoteza maeneo niseme. Lakini kitu kingine, vitu vyao vinapatikana kwa urahisi, kila kitu social service unapata kwa urahisi, Google Maps ziko vizuri, so all in all, Nairobi is amazing.
Kama nilivyowakaribisha Nairobi na nimeambiwa kwamba mnasherehekea miaka 12 ya kuanzishwa kampuni lenu. Hongereni sana.
Asante.
Asante sana.
Niende moja kwa moja kwa director hapa. Mmejipangaje kusherehekea miaka 12 ya kuanzishwa kwa kampuni lenu?
Naweza nikasema tumejipanga kama kwa vitu vitatu vikuu. Kitu cha kwanza itakuwa ni kusherehekea kama ilivyo ada, huwa tunasherehekea, lazima tushukuru. Kwa hiyo tutasherehekea kwa kuwa na party kidogo na wafanyakazi wetu, au naweza kusema baadhi ya staff pia, lakini na baadhi ya watu wanaosupport kampuni ya Ikupa ambao wako nyuma wanatupigia jeki.
Yes.
Lakini pia tulikuwa na kitu cha pili ambacho mkurugenzi alikiofa au alikitoa kama shukrani baada ya kutimiza miaka 12. Aliona kwamba kuna haja watu wanaopewa huduma za kifedha au wanapewa mikopo au wanapata elimu mbalimbali, elimu juu ya mikopo, elimu juu ya fedha, elimu juu ya kutunza fedha. Watu wengi hawajui jinsi ya kutunza fedha, mtu hajui ni wakati gani anatakiwa achukue mkopo, mtu hajui ni kiasi gani anatakiwa atunze katika kiwango chake anachokipata. Kwa hiyo inakuwa inapelekea anakuwa ni mjasiriamali mbovu. Kwa hiyo mkurugenzi aliona kuna haja akaandaa kikundi ambacho tutakuwa tunatoa hizo fursa au mafunzo kupitia YouTube channel kuanzia leo na kuendelea, ambayo itakuwa ni free, itakuwa ulipia huduma yoyote. Lakini pia tutakuwa na kitu cha mwisho ambacho I think kitakuwa ni surprising kwa watu wengi. Mkurugenzi atakuwa na support business idea, atakuwa anawanyanyua wafanyabiashara wadogo wadogo ambao bado wapo chini wanahitaji kunyanyuka. Kwa hiyo moja kwa moja mkurugenzi nahisi leo ataenda kutuambia ni challenge gani ambayo ametuandalia kwa hawa ndugu zetu wajasiriamali wadogo wadogo. Karibu.
Karibu.
Asante, umeelezea vizuri sana director. Ni kweli zawadi nitakayo kwenda kuwapa nimewaandalia challenge ambayo Mtu atatakiwa kufollow page yetu ya Instagram na YouTube, atakuta hii podcast tumeiposti, basi atakwenda kulike na kucomment.
Okay.
Atakayefanikiwa kupata likes nyingi kwenye comment yake, basi nitatoa zawadi kuanzia 100,000 na kuendelea.
Wow.
Hiyo ni zawadi yangu ya kwanza.
Hongereni sana.
Lengo ni katika kuwanyanyua wajasiriamali na wafanyabiashara. Kwa hiyo nafikiri hiyo tutaendelea na tutakuwa na limit ambayo mara tu itakapopostiwa mwisho itakuwa Ijumaa.
Unaweza ukasaidia sasa kwa watazamaji kwa faida yao, ukatutajia majina ya peji zenu mnazozitumia, maana mtu hapa anajua kutakuwa kuna hamsha hamsha ya kutaka kujua hizo peji zina, hebu tueleze kwa ufupi.
Yeah. Exactly, naomba kwanza labda nifafanue tena challenge kwa ufupi kwa sababu mkurugenzi ameelezea very exactly.
Yes, yeah,
Ni
Ni vema, yes.
vizuri.
kwamba kitu ambacho utakuwa unatakiwa kufanya, hii video utaikuta kwenye page yetu ya Instagram.
Yes.
Itatakiwa ucomment kitu chochote kile ambacho utajisikia. Unaweza ukasema hello, mambo. Itatakiwa comment yako ipate likes nyingi kuwazidi wenzako wote. Comment yako ikishapata likes nyingi kuwazidi wenzako wote, maana yake wewe utakuwa ni mshindi. Lakini ili kushinda inatakiwa ufanyaje? Uwe umefollow page yetu ya Instagram inayofahamika kama Ikupa Financial Services Limited, lakini umesubscribe akaunti yetu ya YouTube ambayo inafahamika kama FinancialTalks, ambapo tutakuwa tunatoa mafunzo kwa wajasiriamali bure juu ya masuala ya fedha na mikopo na uwekezaji kwa ujumla. Karibu.
Jamani, mmesikia fursa kutoka kwa mkurugenzi na timu yake hapa kwamba kutakuwa kuna challenge. Kwa hiyo mtu atakayewahi kwenye page, nadhani mimi nitakuwa wa kwanza nikuhakikishia direct.
Mimi nitashinda hiyo challenge, nitashindania.
Nina watu wengi sana. Kwa hiyo mtu mwenye likes nyingi anajipatia kuanzia 100,000 ambayo yenyewe mmeitem kama mtaji.
Yes.
Hongereni sana.
Mtaji ni mtaji.
Hongereni sana. Director, kama mtu uliopewa dhamana, kwanza niulize una uzoefu gani kwenye kazi mpaka sasa? Una muda gani kazini?
Exactly, nao ni karibia ni miaka 7 tangia kampuni imeanza, nilikuwa nafanya ya miaka 7 consistent, kwa sababu ya tangia kampuni inaanzishwa nianza kuingia ofisini tangia nipo form 3.
Miaka 7. Wow. Wow.
Kwa nasoma, naingia kazini, nipo chuo naingia kazini, na baada ya kumaliza chuo tu chap endelea kufanya kazi.
Nadhani ni somo kubwa sana kwa watu ambao wanajishughulisha na biashara, kuwahusisha vijana ambao ni damu changa wakiwa wadogo, kuwamenta kuanzia chini kwenda juu. Nadhani somo zuri sana watu walipata leo. Unamshauri nini mtu ambaye anakuja kuchukua fedha kwenye taasisi yoyote, sio lazima iwe kwenu? Unamshauri nini mfanyabiashara yoyote anayekuja, maamuzi gani ayafanye au vitu gani avifanye kabla ya kuja kuchukua fedha kwenye kampuni yoyote ya fedha Tanzania na nchi zozote?
Asante sana, swali zuri sana. Ni swali zuri ambapo umewasaidia Watanzania wengi. Kuna watu wengine wanakuwa wanachukua mikopo lakini hawajui ni vitu gani ambavyo inabidi wavizingatie kabla hawajachukua mikopo.
Yes.
So hapa kidogo nitaomba nitoe elimu fupi, lakini hiyo elimu tutakuwa tunaendelea kuitoa kupitia podcast yetu hii ambayo inafahamika kama FinancialTalks, ambapo utaweza kuipata kupitia Instagram yetu, utapata kwenye link pale. Yeah. So naomba nianze kwanza kwa kuwafahamisha wajasiriamali. Kitu cha kwanza kabisa kabla hujachukua mkopo inabidi ujue huo mkopo unachukua kwa ajili ya nini. Aidha ni kwa ajili ya biashara au ni kwa ajili ya kusolve matatizo. Kwa hiyo kuna mikopo aina mbili, kuna mikopo ya kusolve matatizo ambayo maybe unaumwa, unahitaji msaada ambapo hauendi kuzalisha, lakini kuna mkopo wa kuzalisha.
Wanaita dharura. Yes.
Ya, mikopo ya dharura exactly inaitwa kama hivyo.
Yes.
Kama utakuwa unahitaji mkopo wa dharura, nenda kaombe mkopo wa dharura ambapo unahisi utakuwa hauna riba. Mkopo wa dharura most of the time unakuwa hauna riba, lakini mkopo wa biashara una riba kwa sababu unapoenda kufanya biashara unategemea upate kitu, uzalishe, usitegemee watu ambao watakupa hiyo pesa eti wasikupe mkopo ambao una riba. Lakini kwenye riba, lakini uangalie ni kiasi gani cha riba.
Yes.
Uwe mzuri kwenye riba, ukagua riba. Lakini kitu kingine cha muhimu zaidi kuacha kukagua riba, inabidi ujue, je, una biashara? Usiende kuchukua mkopo kama huna biashara ukitegemea kwamba pesa ya mkopo ndio uwe mtaji. Ni kitu ambacho hakipo kwenye biashara hata siku moja.
Yeah.
So watu wengi huwa wanafeli, anachukua mkopo akafungue biashara mpya.
Nimewahi sikia hiyo, yes.
Hapana, kwa sababu biashara tu mpya ambayo unaweza ukawa na mtaji nayo, unaweza ukachoma mtaji.
Okay.
Ambayo mtaji ni wa kwako, unaweza ukachoma. Je, just imagine pesa ambayo unaenda kuikopa inabidi iwe na riba tena, unaenda kufungulia biashara mpya. Unakuwa hauna uhakika 100% kama hiyo biashara itaenda kuperform. Kitu ambacho watu wanafeli, anaenda kuomba mkopo lakini akiwa Hana biashara. Lakini pia watu hawana elimu ya akiba.
Mm.
So pia tutakuwa tunawasaidia wajasiriamali, tutakuwa tunafundisha vitu kama hivyo, tutakuwa tunakufundisha pesa yako, kwa nini utunze. Kuna faida nyingi sana za kutunza pesa. Mkopo itakuwa ni rahisi sana kumudu, kama hata kama una mkopo lakini kuna akiba unakuwa umeitunza, inakuwa ni
Mm. Mm. Mko vizuri sana na
so ni kitu ambacho nahisi watu wengi wanafeli. Tumekuwa tunafuatilia hata kama mfanyabiashara ukimpatia mkopo biashara yake ikifeli, kama alikuwa anatunza akiba inakuwa ni rahisi sana kulipa mkopo na kuendelea na mambo mengine, lakini kama alikuwa atunzi akiba inakuwa it's over.
okay. Mm. Mm.
So nahisi ni hivyo vitu vichache tu ambavyo nimeviongea hapo, lakini tutaendelea kutoa vitu vingine zaidi kuwapa madini kwa hawa watu.
Wow. Naamini kwenye hili unalolisema huwa mnapata nafasi ya kuwapa wateja wenu nadhani kabla ya kuwahudumia, si ndio?
Ndio.
Ah, okay.
Exactly, lazima tuwape kidogo mafunzo wateja wetu. That's why tunakuwa tuna namba kubwa ya wateja ambao hawatusumbui au wateja matapeli wanatuchukia, kwa sababu tunakuwa tunawapa elimu kabisa, naona kabisa vitu ambavyo sisi tunamwambia hawezi.
Mm. Mm. Yes. Ikupa, kampuni yako tumeona imesambaa sana Tanzania. Sasa una mpango gani au una mpango wowote wa kuanzisha kampuni nje ya Tanzania kama hapa Kenya na nchi zozote za jirani?
Yeah, nina mpango huu. Mfano halisi hapa Kenya tayari tumeanza process, tuna taratibu ya kuweka matawi yetu hapa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya hapo tutaingia Uganda na yani ni Afrika Mashariki kwa ujumla, tutajitahidi kuweza kuwafikia wenye uhitaji.
Okay.
Yeah, asante.
Hongereni sana. Hongereni sana. Miaka 12 si haba, ni miaka mingi sana. Kuna kampuni nyingi ambazo tuna ushuhuda tumeziona huwa zinaanzishwa na zinaishia katikati kutokana na changamoto mbalimbali. Wewe umewezaje kufikisha hiyo miaka 12 kwenye game la ukopeshaji na game la financial services huko Tanzania?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya kwa akili zetu wenyewe.
Mm. Sahihi, sahihi.
Lazima Mungu pia tumtangulize mbele.
Ndio.
Tamaa.
Kikubwa ni kutokukata tamaa, ni kupambana, ni kuamini katika kuweza.
Okay.
Yeah.
Kawaida tumekuwa tukiangalia hata kwenye vyombo vya habari kampuni za kukopesha zimekuwa zikipata shida sana namna ya kurecover zile fedha ambazo wanazikopesha, na wakati mwingine wakiingia kwenye matumizi ya mabavu na kuingia kwenye migogoro na watu. Kama nyinyi huwa mnawezaje kuhandle situation kama hizo?
Kitu cha kwanza kabisa inabidi ni kujua psychology ya watu unaodili nao. Tukubali tumeshasoma psychology ya watu, tunakuwa tuna provide service na tuna provide huduma 100%. Kwa hiyo kitu cha kwanza I think ni kujua jinsi ya kucheza hilo game. Ni game ngumu sana. Inahitaji utulivu lakini na ustahimilivu. Inatakiwa ujiandae kwa hilo. Na kitu hicho cha kukujuza kwamba sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Ni hivyo.
Mm.
Kwa cha muhimu ni kupambana, lakini ni kujua strategy za game, game inachezwaje. Kila biashara ina tekniki zake.
Ina tekniki zake. Kuna watu wengi sana wakikuangalia kwenye mitandao ya kijamii wanajiita the boss lady, hasa watoto wa kike. Mpaka kufikia level hiyo ya the boss lady, kuna watu wengi sana wanatamani kufikia hapo ulipo, hasa watoto wa kike. Unawashauri nini wafanye wafikie hapo ulipo? Sio hatua ndogo. Mm.
Mimi napenda mtoto wa kike asimamie sana kwenye kuamini kufanya kazi.
Mm.
Hakuna mtu atakayeweza kukuandalia maisha. Yaani kwa ufupi nataka tu nimwambie mtoto wa kike, cha kwanza kabisa anapoanza kujitambua kwamba sasa natakiwa nianze maisha, nianze kuishi, kutafuta hela au kuishi maisha fulani, atangulie kujitafuta yeye kwanza, asimfikirie kwamba kuna mtu mwingine atakuja kumsupport.
Mm. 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 Mm.
Ukipata imani hiyo kwa mtoto wa kike, cha kwanza lazima utakuwa una uwezo wa kufanya vitu ambavyo vitakuwa positive na ukafika kama hivi nilivyo mimi leo.
Mm. Kwa hiyo unataka kusema waache kuwategemea tunawaita wababa.
Akina mubaba na nini, yani usiamini hivyo hivyo vitu, kwanza vinakuwa ni vya muda mfupi.
Yes, yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye unakuta umeharibikiwa. Tumeona watu wengi sana ambao walikuwa wameanza hivyo kweli, wakawa wanaenda kwa ajili ya kutegemea hivyo, lakini yanakuwa ni maisha ya muda mfupi kwenye uchumi.
Mm. Mm. Yes, sambamba na nilichouliza kwamba watu wengi wanatamani kuwa kama wewe. Una nafasi gani ambayo unawapa watu ambao wanatamani nafasi hiyo ya kukufikia wapate ushauri kutoka kwako jinsi ulipofika, wakupateje? Unatoa access gani?
Narudia tena, ndio maana tumesema katika kuadhimisha miaka 10.